Hivi sasa washakatana Abu Umairi na Hasnuni, watu ambao wanamchapa Kasim Mafuta, na ushahidi tunao, wakanushe kesho. Hautadumu fitna, la tadumu, fa idha damat dammar, inapodumu huvunja. Sisi ni Waislamu, tukae kitako tuangalie wapi tulipoteleza na tulipojikwaa. Sisi tunafahamiana ndugu zangu, na wala usijikweze, usijitanue, usijiinue, usijiinue hata siku moja. Fa inna Allaha yarfa'u man yasha'u min ibadihi, Allah anamuinua amtakaye katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa mutawadhi, inna Allaha auha ilayya an tawadhu. Sasa baada ya kumpata Abu Muawiya, kila siku baina yao ni fitna, kila siku ilipita fitna ya Morogoro hapo, watu wanatukanana tu. Sasa hizi kuna fitna nyingine. Daktari anamwambia Shafi kwamba huu msikiti ni wako wewe na mkeo. Mke atafanyaje? Kwa nini? Tumekosea wapi kwani sisi?
Siafu Online TV, qulil haqqa wa in kana murra.
Lakini kuna tanbihi napenda kuitoa, tuishi vizuri na rafiki zetu, sawa, ili kuja kuleta picha nzuri. Manake toka mwanzo wewe ulikuwa una nia njema na familia ya mwenzako. Kuna bwana mmoja ameyafanya kinyume na haya. Yupo kijana ambaye ameoa, sawa, kumuoa mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa rafiki yake, lakini kabla ya hapo walikuwa na uhasama mkubwa sana, walikuwa na uhasama mkubwa sana, na ni hasadi tu na ile chuki katika masala ya dini. Alimtangulia katika masala ya ilmu, kadhalika Allah akampa mali. Kijana alikuwa mali nyingi sana. Sasa huyu kijana mwingine aliyesomeshwa na huyu huyu, sawa, na akamsaidia katika mengi, ikiwemo jambo la ndoa yake ya mwanzo, sawa, akamchukia, akamwekea fundo, hasadi, kufika kumtahadharisha kwamba asisikilizwe katika masala ya elimu na kadha wa kadha. Ugomvi ukaenda, cha kustaajabisha alipofariki mazikoni huyo kaja. Haya, mazikoni ni jambo ambalo linajuzu kwa sababu ni katika faradhi kifaya, pengine yeye amwakilisha. Kubwa zaidi lenye kutushangaza sisi miongoni mwetu, kamuoa yule binti aliyokuwa mke wa zamani ambaye ni rafiki yake, wala hakubainisha kwamba yule mtu alikuwa ni mwema baadaye au yupo katika hali gani. Hii inaonyesha vipi? Katika rasilimali walizokuwa nazo watu ni mke. Kwa hiyo mtunze mkeo, mpende mkeo, sawa? Mtunze mkeo, mpende mkeo, siishi naye kama punda vile. Wewe ukiacha ujue mtu wa karibu ndio ambaye anayeoa. Tena ile uliweke sasa katika moyo wako, kama hulijui ndio tunakwambia sasa. Au rafiki zako unawalika chakula, sijui mkwenda hivi, sawa, wanasoma mazingira yako, ukiacha tu watu wanaoa. Kwa hiyo tuwe makini na wake zetu, wapende katika mapenzi yaliyokuwa mazuri sana, sawa? Lakini pia tuishi vizuri na rafiki zetu, tusiishi nao kinyume nyume, yani ndivyo sivyo, ikawa mtu anamtamani mke wa mtu, Allahu musta'an. Haya yapo, ndio ya huyu kijana ambaye tumemtaja mwenye husda, na tabia yake ndio ilivyo, ana chuki sana, ana chuki sana. Astaajabu kwamba amepewa cheo katika mashekhe, mtihani mkubwa. Yani shekhe una chuki na rafiki zako, lakini chuki yake haishi hapo. Akiona vijana wadogo wanajitahidi katika kusoma na ikadurusu na nini, pia anawekea chuki. Sasa hii ni tanbihi tunaitoa, kuishi vizuri na jamaa zetu na majirani zetu, sawa? Sijione wewe maana ipo siku unaweza ukafikwa na shida ukamtaka huyo binti wa jirani yako ambaye wewe huyo bamku wako mtarajiwa, mshakosana, mshagombana, unaanza vipi sasa kumwambia unamtaka mwanawe au mjukuu wake? Kwa haya mambo ya dini yasitukate, ikawa tena tunaelezea falsafa za dini zilivyo, mpaka tena tunavuka mipaka. Unamuona mtu si lolote si chochote. Unapozungumza mambo ya dini, zungumza udini, usichanganye na nini watu. Kawa tena mtu unachuki naye kisa anasoma bismillah au analeta kunuti, kamtandika ukamharibu, baadaye unarudi kule kule.